Wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Muhammad bin Yusuf. Mimi ni imamu mkuu msikiti Masjid Al-Wahda ulioko Mwambani, mtaa wa Meko Mashariki, kata ya Meko, wilaya ya Ilemela. Na nyadhifa ninazo nyingi ambazo nazohudumia katika upande wa jamii, katika dini na katika upande wa kijamii. Lakini kwa muktasari ni kwamba nimetakiwa nizungumzie kuhusu maandalizi ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, ni katika miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi kabisa waliopokea maimamu wawili, Imam Bukhari na Muslim, anasema bunia al-Islam ala khams, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam moja katika hizo nguzo tano ni saumu, na tu katika mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo katika mwezi wa Shaabani maandalizi yake huwa yanaanza katika mwezi wa Rajab. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo wengi wanasema maulama mauqufu, wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba alikuwa akipenda kuomba dua akisema, Allahumma bariki lana fi Rajabi wa Shaabana wa balighna Ramadhana. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utufikishe sisi, utuafikishe katika mwezi huu wa Rajabu salama na katika mwezi wa Shaabani salama, na utufikishe katika mwezi wa Ramadhani salama. Kwa hiyo katika maandalizi tunapata mafundisho kwamba maandalizi yaliyokuwa bora kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuwe katika mwezi wa Rajab, ni mwezi wa maandalizi mema ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuacha mabaya yote ambayo sheria imetukataza, na tujikite katika utendaji mzuri wa ibada mbalimbali kama kusoma Qur'ani, kumswalia Mtume, kuwasaidia watu wasiojiweza na kuwatii wazazi wetu, na vile vile kujitahidi kufanya ibada mbalimbali. Hali kadhalika ni katika mwezi wa Shaabani ambao tuliokuwa nao, basi ndio umekimizwa zaidi, ili itapofika mwezi wa Ramadhani mja anajikuta yeye kishajisafisha. Huo ni mwezi ambao unaokuja, ni mwezi wa kuchuma thawabu na ni mwezi wa kutekeleza hizo nguzo tano ambazo moja katika hizo nguzo tano ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Sasa ndugu zanguni, Waislamu wenzangu na wasikilizaji wenzangu na watazamaji wenzangu wote, ni kwamba saumu ni nini? Saumu katika lugha ya Kiarabu al-imsak, saumu ni kujizuia. Lakini katika sheria ya Uislamu ni kujizuia kutokana na vitu ambavyo vimekatazwa kisheria pamoja na nia katika mambo maksusi ambayo sheria imetaka. Na nguzo za wasema maulama, nguzo za kufunga ziko mbili, wengine wakasema ziko tatu. Katika nguzo mbili, kwanza patikane mfungaji, aswaim, mfungaji. Pili, ania, na kutia nia, takiwa Muislamu alaye na nia. Na vile vile nguzo ya tatu wakasema al-imsak, ni kujizuia kutokana na vile ambavyo vinavyomfuturisha, ambavyo tutakuja kuvizungumza baadaye katika darasa zinazofuata. Kwa hiyo mfungaji apatikane na masharti yake, huyo mfungaji tutakuja kuyazungumza, kisha vile vile alale na nia, na halikadhalika ajizuie kutokana na vile ambavyo kwamba sheria imemtaka ajizuie. Asifunge jinsi anavyotaka yeye, bali afunge jinsi sheria inavyotaka. Akijiweka hivyo anakuwa katika upande wa somo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na aya hii wanaitumia maulama wote kwa ijma ya maulama wote, aya hii Allah anasema kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmefaradhishwa enyi waumini kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama walivyofaradhishwa kufunga waliopita katika umma nyingine kabla yenu. Maana kufaradhisha maana yake ni kulazimishwa. Mwenyezi Mungu anapolazimisha jambo kwa mja wake, basi anajua analiweza. Kwa hiyo halazimishi kitu ambacho yeye mja wake anajua kwamba hakiwezi kukifanya. Kwa hiyo katika kulazimisha jambo hilo, wale ambao wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala Wanapata thawabu nyingi, na wale ambao wana udhuru za kisheria tutakuja kuzungumza mbele ya safari katika darasa zinazokuja. Mwenyezi Mungu ametoa maelekezo wafunge kwa njia ipi, na wengine wako safarini, wengine ni wagonjwa, sheria vile vile imeelekeza, na wengine ni watu wazima kwa ajili ya uzima wao, sheria vile vile imeelekeza. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Islam, nitoe wito tujitahidi sana katika mwezi huu wa Shaaban, ndio mwezi muhimu sana kwetu sisi, tujiandae kwa ajili ya kufunga na kukabili mwezi huo mtukufu wa Ramadhani ambao masiku yake ni machache sana. Qur'an nasema ayaman ma'duda, yani masiku yenyewe ni machache na kisha yanahesabika. Kwa hiyo fursa hiyo mtu akiipata katika fursa hiyo aitumie jinsi ipasavyo, asifanye mchezo. Duniani ndugu zangu, tunapita kama walivyopita miongoni mwetu. Tulikotoka Mwenyezi Mungu ndio anapajua. Baadaye tukaingia katika matumbo ya mama zetu, Mwenyezi Mungu anajua, na kisha akatutoa katika matumbo ya mama zetu, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua. Akatuweka katika ardhi yake hii, yeye ndio mwenye kujua, na kisha atatutoa katika ardhi yake hii, yeye ndio mwenye kujua. Atatuingiza katika makaburi, yeye ndio mwenye kujua, na kisha atatutoa katika makaburi kwa wakati yeye mwenyewe mwenye kutaka, na atatuingiza peponi kwa wale ambao wameishi kwa kumtii yeye kwa uadilifu wake na hekima zake na rehema zake, na wengine atawatia katika adhabu kutokana na yale ambayo kwamba wameyafanya wao wenyewe, lakini kwa uadilifu wake na kwa upole wake. Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja wake kitu chochote. Cha msingi tutekeleze Uislamu wetu. Uislamu umejengwa katika hizo nguzo tano, lakini nimezungumza hiyo moja kwa muktasari. Kila Muislamu hizo nguzo anazifahamu, lakini nimeambiwa tuzungumzie kuhusu masuala ya somo, ni miongoni mwa nguzo tano za Uislamu.